Tabora, karibu Toronto.
Nani anaondoka na kombe? Mimi binafsi nimeshamuona, anaonekana ananukia nukia, nimemwona kabisa yule. Sijui nimtaje nini, kwa sababu mimi huwa ninaona, huwa napita angani naonaona, ninamwona kabisa hapa. Sasa nimeshapiga kabisa, sijui nimtaje.
Ngarambe ngarambe za michezo ya UMITASHUMTA kitaifa mkoani Tabora zinazidi kupamba moto, ambapo zaidi ya wanamichezo vijana 3920 Tanzania bara na Zanzibar kwa upande wa Unguja na Pemba wamewasili mkoani Tabora kuanza kumenyana katika michezo mbalimbali itakayofanyika katika viwanja vya shule ya sekondari ya wavulana na wasichana Tabora. Katika siku ya kwanza ya mapokezi ya vijana hawa yaliyofanyika katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, afisa elimu mkoa wa Tabora Juma Kaponda anasema hii ni fursa kubwa kiuchumi na kiutamaduni kwa wana Tabora.
Kwamba tofauti pengine na kwenye maeneo mengine ambapo tumefanyia hivi viwanja sasa vitakuwa almost vyote kwenye shule, ni kwenye shule moja. Unajua ile shule ya Tabora School. Sasa ile Tabora School imegawanyika katikati, kuna Tabora Girls na Tabora Boys, lakini yote ni Tabora School. Kwa hiyo niseme tu kwamba wananchi wa mkoa wa Tabora wamefanya vikao mbalimbali, wale wa ndugu zetu wenye nyumba za kulala wageni, lakini boda boda, wale wa wenzetu machinga, wote hawa tumekaa nao vikao mbalimbali na wako tayari na wamefurahia sana.
Kibibi Muhammad Mbaruku kutoka division ya utamaduni Zanzibar hapa anajinasibu kuwa wamekuja na ushindi na wamejipanga kuondoka nao.
Nachukua nafasi hii kwamba nasi Wazanzibari na muungano wetu huu umetufanya leo tuwe pamoja. Muungano safi.
Safi.
Shukrani zetu za dhati kwa maandalizi yote. Kwa hiyo tunaipa hongera sana wizara hii ya Tamisemi kwa maandalizi yenu, lakini na Tabora Girls na Tabora Boys tumekuja na ushindi na tutaondoka nao.
Ngija ngija ya michezo hii ni pale kila mmoja anapowamba ngozi kwa kuivuta kwake akiwa na matamanio ya ushindi, akiwemo Saidi Suleiman Ahmed, kiongozi wa timu ya vijana kutoka Unguja Zanzibar.
Kwa kweli tunafurahi sana kuipata fursa hii. Takriban kama miaka 90 hivi tulikosa fursa hii, lakini kwa sasa hivi tunafurahi na tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kiushindani na tunahakikisha kwamba tunashirikiana vizuri na wenzetu kutoka Njombe, kutoka Mbeya, kutoka mikoa mbalimbali. Tutahakikisha kwamba tunatoa mashirikiano, lakini vile vile tunatoa upinzani mkubwa kwa wao ili kuhakikisha makombe yanakwenda Unguja. Kwa kweli tumefurahi sana. Nafikiri vijana unaona hapo nyuma walivyokaa wote kutoka Unguja wamefurahi kweli kweli kushiriki mashindano haya. Nadhani itakuwa ni mwendelezo mzuri, tunatarajia hivyo. Kwa hali ya hewa haijatupa changamoto kubwa, kwa sababu Zanzibar sasa hivi kuna kijibaridi baridi fulani hivi, na huku tumekikuta ndio hicho hicho. Kwa maana haijatusumbua kwa kweli hali ya hewa.
Kufanyika kwa michezo hii ni ushirikiano wa karibu kati ya Wizara ya Michezo, Wizara ya Elimu pamoja na Tamisemi, ambapo Ephraim Simbeye, mkurugenzi wa usimamizi wa elimu Tamisemi, anawakumbusha Watanzania wote kuwaombea afya njema wanamichezo wote kwa siku zote watakapokuwa hapa mkoani Tabora.
Jumla ya wanamichezo wa UMITASHUMTA tunaotegemea kuwa nao hapa na ambao wapo hapa ni 3920, na itakapoingia awamu ya UMISETA tunategemea kuwa na wanafunzi wanamichezo 4200, na idadi ya siku za michezo kwa UMITASHUMTA ni siku 12, kwa UMISETA ni siku 10. Mheshimiwa mgeni rasmi, timu za mikoa kuondoka mkoani Tabora kwa UMITASHUMTA tunategemea wataondoka tarehe 9 mwezi wa 8 na UMISETA wataondoka tarehe 20 mwezi wa 8 2022 asubuhi. Maombi yetu sisi ni kuendelea kuwaombea afya njema wanamichezo wote na viongozi wote waliowasili kwenye mkoa wetu wa Tabora kwa ajili ya zoezi hili la michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA.
Mgeni rasmi katika mapokezi ya vijana hawa, naibu katibu mkuu elimu ofisi ya Rais Tamisemi Daktari Charles Msonde anawakumbusha haya vijana hawa.
Michezo ni taaluma, michezo ni elimu. Kwa hiyo mko hapa kuendelea na masomo katika uwanda mwingine na tasnia nyingine ya michezo. Ndio maana nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wenzetu wa Wizara ya Michezo na Utamaduni, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kuwa pamoja na sisi bega kwa bega. Tumeona hapa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, tumekuwa wote kwa pamoja tukiwaandaa vijana hawa, na mafanikio haya ni yetu yote. Mimi kwa kweli Tanzania nzima na wanamichezo wenzangu na wizara zote, Ninawapongeza sana kwa niaba ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kutuunga mkono. Hongereni sana.
Wenyeji wa michezo hii mkoa wa Tabora, matumaini yao makubwa ni kuhakikisha ushindi unabaki nyumbani, kama anavyoeleza Mwalimu Joseph William Mdemu, kocha wa riadha ya kawaida.
Kwa ujumla wake tumejiandaa vizuri katika michezo yote. Tuna michezo kadha wa kadha ikiwemo mchezo wa riadha kawaida, lakini pia riadha maalum, lakini pia tuna soka wasichana. Kiukweli tulikuwepo kambini hapa, tunashukuru uongozi wetu wa mkoa ulituongezea siku za kambi kutoka mwaka jana siku 10, lakini kwa mwaka huu umeongeza siku 4 kwa sababu ya wenyeji wa mashindano haya. Lengo tuweze kufanya vizuri katika mashindano haya ya UMITASHUMTA 2022 hapa mkoani kwetu Tabora. Tunahitaji kurudisha ubingwa wetu uliokuwa umepokonywa hapo 2019, kuurejesha kama tukiwa wenyeji wa mashindano haya.
Katika michezo hii ni pale inaposiwa kuwa kuna harufu ya mamluki, na hapa Daktari Chazi Msonde analazimika kutoa angalizo kwa wasimamizi wa michezo.
Kuna vijiharufu wakati mwingine huwa vinapita pita, tunakuwa na wanamichezo mamluki, unakuta wanajiita ni wanafunzi lakini sio wanafunzi. Nataka nitoe angalizo mapema, kama timu yetu imekuja hapa kutoka mkoa wowote, ndanimo kuna mamluki, watolewe mara moja, kwa sababu mamluki hawataki kuwepo hapa. Tunaowataka ni wanamichezo, wanafunzi wetu wa shule za misingi. Ndio maana tunasema UMITASHUMTA, umoja wa michezo na taaluma kwa shule za msingi. Nadhani ndio mlioko hapa, si ndio wanangu? Kwa hiyo nidhani kwamba swala la mamluki lisiwepo kabisa, litakuwa linazorotesha na kuharibu haiba ya michezo hii tuliyojiwekea.
Salum Mkuza, mkuu wa msafara kutoka Unguja, hakupitwa na kamera ya Toronto Online TV.
Sisi ni mara ya kwanza kushiriki mashindano haya, lakini tumekuja na timu 5 kutoka Pemba. Tumekuja na vijana ambao watashiriki mpira wa miguu, yani football, watakuja kushiriki mpira wa volleyball, handball, basketball na netball. Hii michezo mitano ndio ambayo tunategemea tushiriki kwa kuungana na wenzetu hapa jijini Tabora, na tunategemea kwa michezo hayo tutashinda kwa sababu tumejiandaa vya kutosha na hatuna shaka na hilo, na vijana wetu ni wazoefu na hawana oga, kwani wamepata mapokezi mazuri hapa mjini Tabora na wamejisikia kama wako kisiwani Pemba, kwa sababu mazingira yetu ya kisiwani Pemba na Tabora yanaendana, ni mazingira mamoja, na tumefurahi kwa mapokezi yao na tunashukuru Mungu awazidishie baraka na awape kila la kheri kwa ukarimu wao, na tunajisikia vizuri kuwepo hapa na tunategemea mashirikiano ya dhati kwa muda wote wa siku 10 ambao tutaishi hapa pamoja, na tukiondoka na ule ushindi hawatokuwa na choyo wala wivu, wataona kwamba tumekuja kushindana, kwa sababu michezo ni ushindani, na aliyekuwa hakubali kushindwa basi huyu hawezi kushindana. Na sisi tunasema tu kwa vile tulivyojiandaa tunaweza kushinda, lakini kama tutashindwa basi hatutokuwa na ugomvi na wao, kwa sababu ni ndugu zetu. Leo tuko hapa, kesho wanaweza kaja wao kisiwani Pemba, na tunawakaribisha kisiwani Pemba wa karibu sana katika kisiwa kile cha marashi ya karafuu.
Na mwisho, mrakibu msaidizi wa polisi Novatus Nyabenda kwa niaba ya kamanda wa polisi mkoa wa Tabora anawahakikishia usalama wana michezo na wageni wote watakaofika mkoani Tabora.
Kama wanatembea watembee kwa makundi na wale pia waangalifu, lakini pia kwa kutembea kando kando barabarani, kwa kuangalia vivuko, wavuke kwa kuangalia sheria zinasemaje. Lakini pia tunapohitaji msaada kutoka jeshi la polisi, kundi linapokuwa kubwa, tuko tayari kwa support ili kuhakikisha wasije wakaja wakaondoka walemavu kwa kugongwa na hawa watu ambao wanakiuka sheria za usalama barabarani.
Kwa usafiri wa uhakika, salama na raha mustare ukiwa mkoani Tabora ni NBS Classic pekee. Tuna mabasi ya kisasa kwa safari za kwenda na kurudi katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Mwanza, Mpanda na Morogoro kila siku. Ukisafiri pamoja nasi tunakuhakikishia usalama wako pamoja na mizigo ulionayo, huku ukipata vinywaji pamoja na taarifa za kuvutia kupitia TV zilizopo ndani ya mabasi yetu. Tiketi zinapatikana katika maeneo yafuatayo: Arusha, Ngarenaro, kona ya Nairobi 0758315641, Dar es Salaam, Magomeni Mapipa 0757404570, Mwanza, Nyegezi stendi 0782459423, Dodoma CBE 88 na Four Ways 0754770737, Morogoro stendi ya Msamvu ofisi namba 19 0684255530, Kigoma Mwanga Nguruka Gesti 062081 17027. Mpanda stendi kuu ya Mizengo Pinda, ofisi namba 18, na Tabora stendi ya zamani nyuma ya NBC 0712893193. Kiloleni gereji ya NBS 0768168629. Pia
Suden, njia panda ya Dar es Salaam,
kwa simu namba 0765426731. Mbali na usafirishaji wa abiria, NBS Classic tunasafirisha mizigo na vifurushi kwa usalama na uhakika kote katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Karibu NBS Classic. Asante kwa kuchagua na kuamua kusafiri kupitia mabasi yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.